Yeah, Samene Young leo hii nimekuwa dingi kwenye hii beat naweka mistari mingi, jambo la msingi sio kujisifia shilingi, nisichoamini niko na Chidi amekata ringi, niko hapa Temeke kuiwakilisha uzuri wa mwanamke, sura tabia nitamrekebisha. E bana, naitwa Young Tuso.
Lakini leo tuko pande fulani za Temeke, tumekuja kupiga stori na mwanetu, moja kati ya ma hip hop, marapa tunaweza tukasema bora sana nchini Tanzania. Mshikaji anawakilisha Temeke, lakini pia anajiita mfalme wa Temeke. Sasa leo nataka nimuulize maswali mawili matatu. Kwanza, alijipaje ufalme, alipewa ama ilikuwaje? Mwanangu Tuso, vipi?
Yeah, poa poa.
Ilikuwaje? Mbona kinyonge? Piga sita nini?
Hamna, tuko vizuri tu.
Kwa nini kwanza unajiita mfalme wa Temeke?
Mfalme wa Temeke kwa sababu mimi nimekuwa nafanya hip hop music kutokea Temeke, kwa hiyo ni I think ni ile kitu tu na represent the hood, unajua na represent kule ambapo mi natokea nawakilisha. Kwa hiyo Mfalme wa Temeke ni nafikiri ni title ambayo mimi nilikuwa nataka mtu akisikia kitu chochote kinachonihusu ajue kwamba this guy is from TMK. Kwa hiyo nafikiri ni hivyo, ni kwa sababu nawakilisha hood, mimi natokea Temeke, so that's it.
Sawa, tuzungumzie kuhusu ngoma yako mpya. Kwa nini Kichupa?
Wimbo wangu mpya unaitwa Chupa. Unaitwa Chupa. Kwanza kabisa ule wimbo ni watu wataingia YouTube wataangalia. Ni mziki ambao unazungumzia mapenzi, maudhui yake yanazungumzia mtu ambaye amempenda mwanamke, kwa hiyo anajaribu kumuelezea jinsi ambavyo yule mwanamke alivyokuwa mzuri, anamuelezea vile ambavyo anamfeel hisia zake, lakini finally pamoja na hayo yote kumuelezea, anajaribu kumwambia kwamba inabidi tuende sehemu tufurahi, yani tulewe, tuenjoy maisha. So ile neno chupa ilikuja kwa sababu tuliandika mziki, niliandika mziki yote nika record, but ikawa inasumbua ile the main title. Watu wakitafuta wimbo ule wataona YouTube iko video, title wimbo tuuitaje? Kwa hiyo director wakati anaandaa video akasema hii itwe Chupa hii bwana, kwa sababu chorus inasema navunja chupa za soda leo nataka bia. Kwa hiyo ikawa kwa nini isiwe chupa, ngoja iwe Chupa. Kwa hiyo ikawa imekaa kwenye maana hiyo. Kwa hiyo
Sawa, Chupa na ukweli wote kuhusu maisha yako.
ile inawakilisha watu ambao wananizunguka na sehemu ambazo nimewahi kwenda, chupa kama chupa, kwa sababu sio kweli kwamba labda mimi ni mtu wa kulewa, maana imekaa hivyo ina sound kwamba navunja chupa za soda leo nataka bia. Kwa hiyo sio kweli mimi silewi, lakini ni vitu vipi yani, unaona?
Sawa, ukikutana na comment kwamba Young Tuso badilisha mfumo wa muziki wako, imba muziki wa kubana, unaijibu hiyo comment?
Watu wengi wana mtazamo, unajua watu wengi sana, watu walitakiwa kujua muziki ni kwanza ni hisia za mtu kutoka moyoni, iko cha kwanza. Maana kwamba kitu ambacho mwanamuziki anajaribu kukileta kwa jamii ni kitu ambacho ni hisia zake yeye, iko cha kwanza. Na cha pili, watu wanatakiwa wajue music is more than getting money. So umeelewa? Watu hii wengi sana hawajaijua hii. Muziki ni zaidi ya kupata pesa, ni zaidi ya kutaka pesa, but there is something inside you you feel. Kuna kitu kiko ndani yako wewe before thinking about money, kuna kitu kiko ndani yako wewe, yani wewe mwenyewe unajisikia kwamba labda tangu uko mdogo, kama ni mwanamuziki wa kuimba anajisikia anapenda mziki wa Chris Brown tuseme, so the day as goes on anakuja kuwa mwanamuziki wa kuimba au mwanamuziki wa hip hop anaweza kujisikia tangu akiwa mdogo anapenda miziki ya Professor J. That's what happened to me. Kwa hiyo baadaye kama unampenda Professor J au Mwana FA, ni ngumu wewe teja kuja kuimba kama Dully Sykes, unaona? So it's a dream, ni ndoto za mtu. Kwa hiyo watu wengi wanaosema hivyo wanaitazama kibiashara kama inavyosemekana kwamba mziki wa kuimba sijui ndio unauza, which is sio kweli, ila mziki wa hip hop ulikosa hiyo promotion ambao wasanii wa kuimba waliipata. So that's what happened. Kwa hiyo kwa mimi mtu akinishauri kwamba unaonaje ukibadilisha mziki, simchukii kwa nini amenishauri, kwa sababu huo ni ushauri, na ushauri siku zote una option kuukubali Ama labda kwenda tofauti na ambavyo wewe unaona na mazingira yako. So nafikiria kwamba ni labda nitamuuliza kwa sababu zipi. Akiniambia kwa sababu za kibiashara, nitaambia no, mimi siwezi kubadilisha kwa sababu hii ni ndoto yangu mimi na pesa itakuja tu kama nitaufanya kwa ubora zaidi.
Sawa, unaamini kwenye game skendo inampandisha msanii ama inamshusha?
Ya, kwa sasa tulipo iko hivi, kuna skando ambayo inaweza ikatokea, unajua ikawa imekuharibu kabisa katika music, na kuna skando ambayo inaweza ikawepo ikawa inakubeba tu na unaendelea tu kuwepo hapo, unaona. For instance, ukawa kwenye mahusiano labda kuna skando ile inatokea, bwana fulani bwana fulani ametapeli. Yani leo hii unasikia skando kwamba Young Tuso amemtapeli mtu. Hiyo ni skando ambayo inaweza kwenda viral, lakini itakuwa imekuharibu tu, imekuharibia kwamba siku hizi bwana jamaa tapeli. Let's say promoter analalamika, Young Tuso bwana, nilikuwa na show naye nikawa jamaa amenitapeli bwana, nimempa 500,000, nimempa milioni 1, hajaja kwenye show. Hiyo obvious, hiyo inakuharibia tu. Lakini kuna zile skando ambazo mtu anazipata. Kwa mfano nitamtolea mfano kama mwanamuziki mkubwa kama Diamond Platnumz alivyoanza kutoka na Wema Sepetu, hiyo ikampeleka yani akaja kuwa mkubwa kabisa kule, yani unajua ile kitu wewe kupata tu unakuwa kwenye tag la Wema Sepetu na nini umeelewa? Kwa hiyo mi nasema skando ni kwamba zinaweza mtu kumharibia karia yake, na pia skando, kuna skando ambazo kuna vitu vingine zinaweza kuwa hazina maana mbaya, yani zinabaki tu kukufanya unaendelea kuwepo kuzungumziwa, so kitu kama hiyo.
Wewe uko tayari kufanya skendo sasa hivi ili kuboost muziki wako?
Hapana, yani hapana, ingawaje inaweza labda ije itokee tu automatically katika maisha, mimi nikutane na tukio ambalo labda lionekane ni skando, lakini mimi siamini katika kutengeneza skando, hiyo siamini.
Sawa, unaweza ukaambia washikaji ambao wanakuangalia kupitia Deep End TV kwamba siku ya kwanza ulikutana na Irene, yeye ni Jacqueline Wolper, kuna kitu alikupa mkono. Unaweza ukaambia washikaji, ilikuwa ni tarehe 22 2018. Unaweza ukatuambia ni kitu gani alichokupa siku ya kwanza unakutana naye?
Tarehe 22 2000 na na 18.
18.
Da. Okay, ile kitu niliwahi kushare katika mtandao wa Instagram, I think. Unajua mimi nilikuwa nimemwimbia Wolper mziki. Nilikuwa naenda kwenye kundi moja hivi la maigizo ambalo liko huku huku Temeke, kipindi hicho lilikuwa linaitwa Ngome, ni Mtoni Mtongani. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda pale, mimi ni mtu ambaye napenda sana maigizo, but sio kuigiza, ila napenda kutazama watu wakiigiza. Kwa hiyo nilikuwa naenda kwenye ile group pale. Siku moja akatembelea Cloud huyu mwana muigizaji mkubwa sana. Akatembelea pale, alivyotembelea watu wakaigiza sana. Ikawa kwangu mimi akasema, mbona wewe sijakuona kwenda kuigiza? Unaona? Mimi nikamwambia mimi si muigizaji bali mimi ni mwanamuziki, unaona? Mwanamuziki, basi nenda na wewe uniimbie. Kwa na mimi ndo nikaenda pale nikamwimbia ule wimbo ule wa Jacqueline Wolper ambao mimi niliutunga zamani sana kwa sababu tu ya mapendo yangu kwake. Nilivyomwimbia akasema, dai bwana, hiyo ni kitu kizuri sana, nafikiria kwamba akikisikia Wolper iko huenda akaja kukipenda sana hiyo kitu. Kwa hiyo akanipa namba za Wolper, akampigia Wolper pale pale, akamweka loudspeaker, akasema wewe, kuna sehemu nimekuja, kuna mtu amekuimbia au kunampa namba zako atakutafuta. Kwa hiyo siku iliyofuata nilipomtafuta Wolper tukakutana naye. Nakumbuka kipindi kile ilikuwa Leaders Club pale, wasanii wengi walikuwa wanakutana. Nikakutana naye pale, ndo nikamwambia bwana, mimi ndio nimekuimbia. Kwa hiyo akasema ah, okay basi poa, no. Hem, nisubiri kidogo. Nakumbuka alikuwa anaongea na kina Rich Rich pale, kina Jacob Stephen JB. Kwa baada ya muda akaniita, tukakaa. Tulivyokaa akaita na washikaji zake wawili. Mmoja wapo ni huyu Mwarubadu, huyu anachekesha chekesha mitandaoni nini. Kwa hiyo alivyowaita pale akasema huyu kaniimbia huyu, tumsikilize. Basi na mimi ndo lile goma pale nikalichana pale, nilivyoimbia wakapenda nini. Da, yani ni kitu poa sana. Basi kama vipi nini, mimi nitakupeleka studio wewe Wolper, nitakupeleka studio utarekodi ili dude, alafu itakuwa poa sana. Kwa hiyo ikawa hivyo funny. Sasa kile kitu ambacho nilishare kwamba nilikiandika, huwezi kuamini mzee. Kipindi kile nilikuwa nimekata sana ringi yani. Yani pale ilikuwa hata I'm not sure kama lazima nilikuwa na nauli, ila na uhakika huenda ilikuwa ni nauli tupu ile. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba wakati tunaagana na Wolper, wakati namuaga ile akanishikisha kitu mkononi. Basi poa nini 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 babu au vipi? Sawa basi poa poa, mimi nilivyoondoka kwenda kuangalia hivi, kumbe alikuwa kanishikisha nani bwana, shuka la Kimasai au vipi bwana. Alikuwa kanipa 10,000 ile. Da, basi ile 10,000 nikikumbuka ni kama alikuwa mawazoni mwangu, kwa sababu nilikuwa niko vibaya in short. Kwa hiyo da, 10,000 ilikuwa hela nyingi kwa namna fulani. Sio hela nyingi hiyo, but ilikuwa hela nyingi kwa namna fulani, kwa sababu unajua tulikuwa kwenye nyakati ambazo da, yani kwa hiyo kanipa 10,000 ile, na sikutarajia kama itakuwa itaishia vile. Ile mwekundu kwangu ilikuwa poa sana. So ni kitu ambacho shout out to Jacqueline Wolper au vipi bwana, if you watch the interview big up to you au vipi. Sidhani hata kama yeye mwenyewe pia anakumbuka, lakini alinipa 10,000 bwana.
Sawa, unaamini kwenye game ya sasa kuna ushirikina wote ambao watu wanatumia baadhi ya wasanii?
Ushirikina mimi naweza nikaamini. Yaani kwa nini naamini? Unajua lisemwalo lipo. Unaona bwana, lisemwalo lipo na tukubali kabisa mambo haya ya vitu kama uchawi hivi, vitu fulani hivi au vipi. Yaani mtoto uchawi, mimi ni Muislamu, umeandikwa hata kwenye Korani. Yaani Mtume Muhammad aliwahi kushushiwa wanaita haya ambayo ilitakiwa aisome ili ajikinge na mambo ya uchawi haya au vipi. So mambo haya yapo, yalikuwepo enzi na enzi tangu enzi za mitume. So mimi naamini kabisa, yani ushirikina ama uchawi upo. Kwa nini mimi naamini? Kwa sababu unaweza kwenda sehemu unafanya jambo lako, haya mambo ya sanaa, mtu anakwambia wewe sio hivi hivi, ujue wewe abidi uhangaike mzee. Kwa why watu waseme hivi in a millions of time kwamba inabidi uhangaike uhangaike. So mimi naamini hiki kitu bwana kipo. Yani kipo.
Sawa, sawa, unaamini kwa nini wasanii wanaofanya hip hop wengi wanakuwa wanaoa lakini ndoa zao huwa hazidumu? Unaamini ni ile kwamba ambao wanafanya sana mziki mgumu mpaka maisha ya ndani yanakuwa magumu, au unaaminije hapo?
Amna. Kwanza mimi niliwahi kuna msichana mmoja hivi kama miaka miwili mitatu iliyopita hivi, nilikuwa naongea naye mambo haya mambo ya mapenzi haya, nilikuwa namuimbisha na nini. Nakumbuka kwanza aliwahi kuniambia yani nyinyi wana hip hop nyinyi walaini sana nyinyi kwa ndani nyinyi, unaona bwana. Kwa hiyo nasema kwamba hiyo sio sababu au vipi, watu wanakuwa walaini tu wakiwa ndani ya sababu ambayo inafanya watu ndoa zao labda ziweze sina uhakika kwanza na hiyo record, kwa hiyo siwezi kuizungumzia sana, lakini naamini wasanii wote general wanaoa na ndoa zao zinaharibika kwa sababu ya yale maisha ya kisanaa. Unajua maisha ya kisanaa yako kwamba kwa mfano mwanamuziki unapoenda kwenye show, yani kukutana na dada akawa anapenda ile sanaa yako, aweza kuja hivyo msichana mrembo na nini au vipi, akaja tu jamani Young Tuso akakukumbatia na nini, umeelewa? Kwa hiyo vile vitu vinakata steam kama mtu ameshaoa, mkewe akiona vile. Alafu mwanamuziki wakati mwingine unakuta unatongozwa, unajua yeye wadada wanakutongoza ukishakuwa kwenye market. Yani kwa mfano mimi siku moja nilikuwa naongea na Mr Blue, anambia mimi nilikuwa, yani Mr Blue anasema yeye alikuwa atongozi wanawake, yani yeye ndo alikuwa anatongozwa. Kwa hiyo imagine sasa kama inafika stage hiyo, mtu kama Diamond Platnumz leo hii alivyokuwa simba kama simba vile, sijui umeelewa. Kwa hiyo watoto wale hawaruki pale, mshikaji wangu. Kwa hiyo nataka